Mtazamaji wa EATV saa moja, pamoja na mambo mengine tunadokezwa upo utaratibu au protocol ya kufungua kinywaji hiki cha champagne. Pamoja nami nipo na mtaalamu wa kufungua champagne, na hebu tuone sasa protocol ya kufungua champagne ikoje. Karibu.
Asante. Hii kama unavyoona hii hapa kwa jina inaitwa Moet Chandon. Moet Chandon inatengenezwa kutoka Ufaransa. Unapotaka kufungua champagne ina taratibu zake. Kwanza lazima yule mtu mnayetaka kwenda kumfungulia I feel, unampelekea pale I feel, aishike. Akishaishika na kuiona unarudi nyuma unaanza kufungua champagne. Sasa nitaonyesha namna taratibu za kufungua champagne. Kwanza unatoa hii kidude taratibu. Hii cover la nje ile taratibu. Mbele ya mgeni. Wakati unafungua mbele ya mgeni.
Mgeni aone.
Mgeni aone unafungua.
Hii inakuwa inatoa tafsiri gani kwamba mgeni aone?
Ina tafsiri kwamba hii ndugu mtangazaji, unapofungua mbele ya mgeni kwanza ni pambo. Mgeni ana fly unavyo ameifeel, alafu unafungua uko smart, kwa hiyo mgeni ana fly na unamfungulia pale pale kitu alichokichagua. Kwa hiyo inakuwa ni pambo. Huwezi kwenda kufungua pembeni. Sasa inategemeana hapa. Kwa mfano kama mimi nafungua champagne kwenye sherehe, kwenye tafrija mbalimbali, maana yake hii itapiga heli.
Kwa mfano tuseme labda harusi.
Harusi sasa hapa, harusi inaanza kutoa. Unatoa kwanza hii hapa taratibu. Unaweka mfukoni.
Mbona utingishi tingishi, wengine sio wanatingisha?
Nikitingiza sana itamwagika. Naona mtangazaji, hiyo ndio sauti nataka imwagike kidogo, sauti kubwa.
Kwa hiyo sasa ile ya kufungua na kumwaga nyingi sana ni makosa.
Inategemeana. Kwa mfano kama wewe umeamua kwenye sherehe zile, kwa mfano kama ushindi na nini, bwana, unaitingisha afu inakwenda juu.
Ufunguaji huu ambao tumeushuhudia ni katika category gani?
Hii niliyofungua hii ni state banquet.
VIP.
VIP, wale wamekaa pale VIP ndio unafungua namna hii. Alafu wana fly. Usimwage kwa sababu ni kinywaji wanakunywa wao wenyewe. Kwa hiyo unamwaga kidogo tu.
Mtazamaji wa EATV saa moja, hii ni protocol maalum kabisa ya kufungua champagne kulingana na tukio lenyewe, na tunaeleza ufunguaji wa staili hii ambayo tumeiona hapa ni VIP au state banquet. Na sasa labda tutosi kidogo.
Yeah.
Kwa sababu mimi situmii dawa. Tunaomba glass basi. Na glass ya champagne ni maalum au ni yoyote?
Ni maalum. Naomba champagne glass. Ni maalum.
Si safi. Na pengine labda hebu tupitishe katika kinywaji hiki. Kinakuwa na kilevi au hakina kilevi?
Kina kilevi, hiki kina kilevi.
Kwa nadhani ni sinywe nyingi sana.
Usinywe nyingi sana, ina kilevi.
Basi sawa.